Waswahili na kuiteni huku, penzi limetaradadi, penzi limekubali, Enioluwa na Phina. E bana, katika mitandao ya kijamii siku ya leo, jioni ya leo, alasiri ya leo, mambo yamemwagika huko. Enioluwa ameposti picha za kuonesha mapenzi na mahaba kati yake yeye na Phina, lakini kubwa zaidi ni kwamba katika caption hapo chini ameandika mine, alafu kaka bonge la kopa, akimaanisha wangu. Hii inathibitisha kwamba hawa watu wako kwenye mapenzi mazito, lakini pia vile vile wale wanaosema kwamba wanafanya drama, wanatengeneza content, mmeona mambo hayo wanayathibitisha hadharani, lakini pia vile vile watu wanaendelea kutia shaka katika penzi hili na kusema kwamba mpaka siku ya ndoa, mpaka waone picha za ndoa ndo wataamini kwamba kweli Enioluwa na Phina wako katika mapenzi, na wengine wakisifia hili penzi kwa maana kwamba ni zao la JP 2025, maana ni zao la Jux na PRISCILA. Ndoa ya Jux na PRISCILA ndio imezaa haya ambayo tunaona sasa hivi hapa. Hebu twende moja kwa moja kwenye comments za wadau mbalimbali wakicomment kuhusiana na penzi hili. Kuna hii comment hapa kutoka kwa Kerry Story TV, anasema hivi, wa Nigeria karibuni Tanzania. Kumekuwa na replies hapa katika hiyo comment ya Kerry Story. Huyu anaitwa Noela Liza anasema waambie Kerry Story tupo wengi. Anasema huyu ndo Chiza Gram anasema you will be fine. Sasa huyu mwingine hapa anaitwa Official Barbie anasema until I see wedding pictures I know go believe these guys. Kwamba hatuamini mpaka aone picha za ndoa. Jamani kuna replies hapa. Huyu anaitwa Okere Jessica anasema even the wedding pictures no go first fear you. No go first fear you. Jamani, hivi ni kweli kwamba hamuamini kwamba Enioluwa yuko serious like this na nini au nakuaje? Nafikiri ni kutokana na muonekano na contents ambazo anazitengeneza Enioluwa ndo zinamfanya like aonekane kama ni the guy fulani ambaye sio ame left group or something, kwamba hawezi ku namna gani kama a man like you understand. Lakini pia huyu hapa anaitwa It's G anasema wamependezana wenyewe, lakini kuna watu wengine wame appreciate na kuonesha kwamba they are looking good, eh? They looking good na wako vizuri kabisa, na hata mimi mwenyewe Mswahili na wallahi napenda the way ambavyo wana match na nini, their energies na nini, the creativities za kufanya vitu kadhaa kadha wa kadha na nini. So huyu anaitwa Official Rosie anasema so beautiful, God bless you both. So watu wamewabariki bana, na wengine ambao hawaamini wasiamini, lakini the good things ni hizo picha bana ambazo zimeonyesha love yao, the way ambavyo wana match, the way ambavyo they're just trying to show how they are loving each other na nini. Lakini huyu ndio Sharon of Shariz anasema any is this content all real? Oh my god. Alafu akaweka emoji ya kucheka pale na nini, anauliza kwamba hii ni content au ni real. Lakini kuna huyu bwana mtu mkomentiji maarufu anaitwa Cox Dawa Yao anasema Jux kaleta yote haya, wengine mkaolewe Burundi. So kuna replies nyingi hapa. Huyu anaitwa Official Katotoli anasema wewe ukaoe Kenya, akamwambia Cox wewe kaoe Kenya bana. Alafu wengine wamecheka cheka na nini hapo. Lakini huyu anaitwa Lamaki anasema mbona makasiriko? Huyu anaitwa Rose Baby anasema jamani, mtuletee Diamond Burundi, tuna wanawake wazuri kama jua. So hizo ni comments nyingi za wadau jamani ambao wamecomment katika ukurasa wa Instagram wa Enioluwa, akizipost hizi picha akionyesha the love session, lakini good things ni hiyo mine ambayo imewekwa hapa na kopa kopa. So bless kwa this love na nini. Mimi naitwa Mswahilina bana, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.